التقنية عرفت استقرار بالنسبة للمنتخب التنزاني. هنا حذاري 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 حذاري.
Shalom shalom, namaste, sbali kheri, amani na iwe nawe Mtanzania. Karibu kwenye Ndoto za Tanzania kuelekea Kombe la Dunia mwaka 2026. Habibi, naandika waraka huu wa amani kwa timu yangu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuitakia kila laheri na mafanikio makubwa kuelekea mchezo wake wa pili baada ya ule wa awali wa Novemba 18 kushinda dhidi ya timu ya taifa ya Niger kule Marrakesh kwenye ardhi ya Morocco. Taifa Stars ambayo haijawahi kabisa kushiriki fainali hizi za Kombe la Dunia tangu kuanza kwake mwaka 1930 nchini Uruguay miaka 93 iliyopita, itakuwa na kibarua kizito cha kutuaminisha umma wa Watanzania kuwa tuna nafasi ya kufuzu fainali hizi kama tutafanikiwa kuwafunga Shababu wa Morocco, wenyewe wanajiita Simba wa milima ya Atlas yenye kizazi cha dhahabu na almasi, mchezo utakaochezwa hapa nyumbani Tanzania. Naam, ni Morocco wale wale wa Kombe la Dunia la mwaka 2022 katika ardhi ya matajiri wa Kiarabu Qatar. Ndiyo, hawa hawa waliotupa nafasi bara la Afrika kuonekana kweli tunastahili kutoa timu 10 kuelekea fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026. Si wengine ni hawa walioitoa hatua ya 16 bora timu ya taifa ya Hispania, bingwa wa Kombe la Dunia mwaka 2010, na bado hatua ya robo fainali wakawathibitishia ulimwengu kuwa hawakubahatisha kwa kuwatoa Ureno, timu ya mabisho yenye mchezaji mwenye tuzo 5 za Ballon d'Or. Sijasahau lile goli lililozamisha meli ya Wareno la Yusuf En-Nesyri aliyeandika historia ya kufunga goli la kichwa kwa kuruka urefu wa mita 2.78 akivunja rekodi ya Ronaldo aliyefunga goli kwa kuruka urefu wa mita 2.5 akiwa kule Italia. Hapo bado sijasimulia kipigo alichowapiga Wabelgiji na wa Canada kwenye hatua ya makundi. Kocha wao Walid Regragui atakuwa na kila sababu ya kujivunia wachezaji wake bora kama Yassine Bounou, golikipa nambari 3 kwa ubora duniani. Safu yao ya ulinzi ikiwa na watu kama Noussair Mazraoui, mchezaji wa Bayern Munich, Ashraf Hakimi, beki bora wa kulia kwa sasa duniani, zao la Real Madrid ya Hispania, Romain Saiss na Nayef Aguerd wa West Ham kwenye safu ya beki wa kati. Katikati ya kiwanja wanaye Sofiane Amrabat, kiungo punda, Zakaria Aboukhlal, Ashraf Dari, Azzedine Ounahi. Safu ya ushambuliaji inaongozwa na mwewe Hakim Ziyech anayecheza Galatasaray ya Uturuki pamoja na Youssef En-Nesyri anayecheza Sevilla ya Hispania, mtaalamu wa kufunga magoli ya vichwa. Lakini nyumbani ni nyumbani, Morocco hafuidafu hapa, kwani ni nani hajui ubora wa Aishi Manula Tanzania 1? Kuna mtu ana hofu na Novatus Dismas aliyepita Maccabi Tel Aviv mpaka sasa Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Katikati ya uwanja tunaye kiungo chumvi mkatashombo Himid Mao anayecheza ligi nambari 1 kwa ubora barani Afrika, Misri. Yupo Simon Msuva anayecheza JS Kabylie ya Algeria, anayemjua vizuri sana Yahya Atia Allah, beki wao wa kushoto, wakicheza wote Wydad Athletic Club. Huko mbele tunamwachia Mbwana Samatta anayekipiga pauki ya Ugiriki akoleze sukari kwenye kahawa na chai ya Mwarabu, kwani kazi kama hiyo alishawahi kuifanya tarehe 24 mwezi wa 3 mwaka 2013 alipowafunga goli 2 zote kipindi cha pili pale pale kwa Mkapa, Dar es Salaam. Naweza sema haya ni kama mashindano ya riadha, na kama hii ni riadha basi huenda umzania isiye huenda akawa ndiye wakati huu na tukashuhudia Taifa Stars ikituwakilisha katika fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026. DRC Congo ndio nchi pekee kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki kucheza fainali za Kombe la Dunia mwaka 1974, wakati huo ikiwa inawakilisha ukanda wa Afrika ya Kati. Najua nabii hakubaliki kwao, lakini kuna wakati inabidi tuamini kwamba muujiza hutokea jangwani na sio nyikani. Taifa Stars inaweza ikawa timu pekee kushiriki Kombe la Dunia mwaka 2026 kutoka ukanda wa Afrika ya Mashariki, tukiweza kuweka nia na kuwaunga mkono kuelekea Kombe la Dunia mwaka 2026 ambalo litakuwa la kwanza kufanyika wakati timu 48 zitahudhuria katika makundi 12 ya timu 4. Timu ya taifa ya Tanzania imepangwa kundi E pamoja na Morocco, Zambia, Congo, Niger na Eritrea. Mshindi wa kundi hilo atajikatia moja kwa moja tiketi za fainali za Kombe la Dunia, huku mshindi wa pili atamenyana na washindi wa pili bora wengine kutoka makundi mengine katika mchuano mdogo, na kinara atakamilisha idadi ya timu 10 zitakazowakilisha Afrika kwenye kombe lijalo la dunia.
Dua na sala za Watanzania zipo na wewe Taifa Stars, na mimi nasema yala Taifa Stars, hala Tanzania.